Asante kwa kuendelea kuitegea sikio 107.7 Baraka FM, sauti ya matumaini na ukombozi. Ni wasaa mwingine tena msikilizaji, unakwenda kusikiliza neno la Mungu kutoka kwake mtumishi wa Mungu Tusubisigwe Mtafya kutoka Ihanda ya Mbozi pale mkoani Songwe. Karibu uweze kumsikiliza.
Ndugu zangu wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, nimekuja ndugu yenu mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Nataka kwamba tujifunze. Kwa jina langu naitwa Tusubisigwe Lwitiko toka Ihanda Mbozi, Songwe. Nimekuja ili tuendelee kujifunza, tujue upendo wa kumpenda Yesu hata naye atupende na kujidhihirisha kwetu. Nataka tujifunze pia tujue utumishi ambao ulikuwa unaendelea kabla ya Yesu kuja katika mwili, na utumishi ambao upo wa kuendelea kumtumikia Mungu wakati wa Agano Jipya. Nataka kukuambia wewe ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, upendo wa kumpenda Yesu ni kuyafanya maneno yake yote. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndo utimilifu, ndo upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende na kujidhihirisha kwako umjue, kama vile Yesu alivyosema katika ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 21, ambao Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hizo amri Yesu anazozisema ni maneno ya Yesu, ndo anasema amri zangu, kama vile alivyosema katika ile Mathayo sura ya 7 na mstari wa 26, anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kumbe tunajua kwamba kuyafanya maneno ya Yesu yote, huo ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako umjue. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kupenda giza kuliko nuru, maana Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Haya utayakuta katika ile Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 19 ambao imeandikwa, Yohana anasema kwamba hili ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu ni kupenda giza. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kumpenda yeye, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Naomba unielewe. Nimesema wewe usijali dhehebu, usijali dini. Nimesema kwamba dini zote na madhehebu yote ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu hata asipatikane. Mpaka sasa hajapatikana, kwani Mungu hayumo katika madhehebu au katika dini. Mpango wa Mungu wa kumtafuta yeye hata apatikane ni kuyafanya maneno ya Yesu yote, kwani huo ndo upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende, ajidhihirishe kwako. Kuyafanya maneno yote, kuyafanya maneno ya Yesu yote, kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote, ndugu yangu, ni kupenda giza kuliko nuru. Naye tunaposoma ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 19 ambao mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya Yesu, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Mungu anamuondolea yule mtu ambaye ameondoa. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu. Huko ndo kuondoa, kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu, huko ndo kuondoa. Ndo Mungu anakuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu.
Kwa hiyo hapo atakapokuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, maana yake uzima utakuwa umeondolewa uzima. Basi kama huna uzima, si utakuwa mfu? Umekuwa mfu kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kufanya kila neno alilolisema Yesu kulifanya. Naomba unisikilize. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kutumika. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kumtumikia Mungu, ndio mapenzi ya Mungu, ndio kazi ya Mungu. Hapo nilikuwa nimetoa mfano kwamba kuyafanya maneno ya Yesu ndio kutumika. Unapoyafanya maneno ya Yesu ndo upo kutumika. Hapo ndo wewe unaitwa kuwa mtumishi. Kama unayafanya maneno ya Yesu unaitwa kuwa mtumishi. Kama huyafanyi maneno ya Yesu sio mtumishi, kwani kutumika, kuyafanya maneno ya Yesu ndo kutumika, kuyafanya yote ndo ukamilifu. Huo huo ndo upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Nimesema kuyafanya maneno ya Yesu yote, huo ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Tena huo ndio utumishi. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kutumika. Ninakuja kwako kiongozi. Kiongozi anayepaswa kuwa kielelezo, kama vile Petro alivyosema katika ile waraka wake wa kwanza wa Petro sura ya 5 ile mistari 3 wa kwanza mpaka wa 3. Pale Petro amesema kwamba unapaswa kuwa kielelezo kwa kundi unalolisimamia. Kuwa kielelezo, nisikilize sana hapo kiongozi. Kuwa kielelezo ilivyo, wewe kama unayafanya maneno ya Yesu yote, hapo upo kutumika. Hapo wewe ni mtumishi kwa kuyafanya maneno ya Yesu yote. Na hao unaowaongoza na wenyewe waige kwako kuyafanya maneno ya Yesu yote. Hapo na wenyewe watakuwa wamempenda Yesu kama wewe ulivyompenda Yesu, hata unamtumikia. Na wenyewe hao unaowaongoza wawe wanakufuata wewe kwa kuyafanya maneno ya Yesu yote. Hapo umekuwa kielelezo. Kiongozi, kama huyafanyi maneno ya Yesu yote, ambako huko ndo kutumika, kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kutumika. Tena ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kama wewe huyafanyi maneno ya Yesu na unaowaongoza wanakufuata wewe kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote, hapo umependa giza kuliko nuru. Na hao unaowaongoza wanapokufuata wewe kuto kuyafanya maneno ya Yesu, na wenyewe wamependa giza kuliko nuru, na Yesu ndio nuru iliyokuja ulimwenguni. Hapo hujawa kielelezo kwa hao, kwa kundi hilo unalolisimamia, bali umekuwa kiongozi kipofu, kwa sababu hao unaowaongoza wanakufuata wewe kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote. Naomba unipate sana hapo. Wewe hujawa kielelezo kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote, ambayo huko kuyafanya maneno ya Yesu yote ni kutumika, na kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu, huko huko ndio kupenda giza kuliko nuru. Ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima ambao ni Yesu. Wakati wote huo huna uzima, ni mfu. Kama huna uzima, si ni mfu? Ni mfu kwa kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Maana Yesu mwenyewe amesema katika ile Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 25, anasema amini, amini, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo.
Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai ni kuyafanya maneno ya Yesu. Sauti ya mwana wa Mungu ni maneno ya Yesu, na Yesu ndo mwana wa Mungu. Unayafanya maneno ya Yesu yote yote, kuto kuondoa lolote, kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu. Huko ndio kupenda giza. Kuyafanya maneno ya Yesu yote, huko ndio kumpenda Yesu. Mungu akusaidie sana. Naomba unielewe hapo. Kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio kutumika. Kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote, hapo ndo Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima. Hapo huna uzima, ni mfu kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu yote. Usiondoe lolote, uyafanye yote. Kiongozi, hata yale maneno ya aliyosema Yesu katika ile Mathayo sura ya 20 na ule mstari wa 27 na 28, yafanye hayo. Unapoyafanya hayo unatumika. Hapo ndo unaitwa mtumishi, kwa sababu unayafanya maneno ya Yesu yote. Mungu akusaidie sana, unielewe. Kuyafanya maneno asiyosema Yesu huko ni kuongeza. Kuyafanya maneno asiyoyasema Yesu huko ni kuongeza, na kuongeza kuna adhabu yake. Wewe kiongozi unayeweza kuyafanya maneno asiyosema Yesu, umeongeza, na Mungu amekuongezea mapigo. Na hao wanaokufuata wewe kwa kuyafanya maneno asiyosema Yesu, na wenyewe wanakufuata wewe, na wenyewe wanayafanya maneno asiyosema Yesu, hapo na wenyewe wameongezewa mapigo. Mungu akusaidie sana, unielewe. Wewe usijali dini, usijali ulicho nacho, bali wewe jali kuyafanya maneno ya Yesu yote. Huo ndo utumishi. Unapoyafanya maneno ya Yesu ndo utumishi wa kumtumikia Mungu wa wakati wa Agano Jipya. Mungu akusaidie unielewe, unielewe mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, maana katika Agano Jipya huyu Yesu kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Kwa hiyo tuna sababu ya kuyafanya maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu. Tunapoyafanya maneno ya Yesu, hapo tunatumika, hapo tunamtumikia Mungu. Kama nilivyotoa mfano kwamba Yesu siku moja hii imeandikwa katika ile Yohana sura ya 4, Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 34 ambao Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba chakula changu ni hiki. Unisikilize hapo. Wakati wa mwili, Yesu wakati wa mwili alisema kwamba chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake. Kusema niyatende mapenzi yake ni kwamba niyafanye mapenzi yake. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo wewe kuyafanya maneno ya Yesu ndo mapenzi ya Mungu, ndo kazi ya Mungu, ndo upo unatumika wakati unayafanya maneno ya Yesu. Hayo ndo mapenzi ya Mungu, ndo kazi ya Mungu, kuyafanya maneno ya Yesu. Kuyafanya maneno ya Yesu yote, kuyafanya yote ndo ukamilifu, na huo huo ukamilifu wa kuyafanya yote ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako, umjue, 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 umjue. Usije ukawa unasema uongo kwamba namjua wakati huyafanyi maneno ya Yesu yote, kama ilivyoandikwa ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 4. Yohana mwandishi anasema yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Hapo anasema yeye asemaye namjua wala hayafanyi maneno yake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kweli ndo Yesu, kweli ndo Yesu.
Bali yeye alishikae neno, bali yeye alifanyaye neno, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Yohana anasema, na katika hili tunajua ya kuwa tumo ndani yake. Kumbe kuyafanya maneno ya Yesu yote bila kuondoa lolote ndo upendo wa kumpenda Yesu, ndo uhakika wa kwamba wewe umo ndani yake. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Nimesema kwamba usijali cheo, hata kama una cheo kikubwa, hata kama una elimu kubwa, kama huyafanyi maneno ya Yesu yote, umependa giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya maneno ya Yesu yote bila kuondoa, bila kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu, yafanye yote. Huko ndio kutumika, huo ndio utumishi. Yafanye yote yale maneno yaliyoandikwa ambayo Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika. Kutumika ni kuyafanya maneno ya Yesu, ndo kutumika. Unayafanya maneno ya Yesu yote, hapo wewe utaitwa mtumishi kwa sababu unatumika. Yafanye yote hayo, yafanye hayo, unayafanya hayo ndugu yangu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unayepaswa kujifunza kwa Yesu, unayepaswa kuongozwa na Yesu, unayepaswa kuonywa makosa yako na Yesu, unayepaswa kuadibishwa katika haki na Yesu, unayepaswa kukamilishwa na Yesu, ili wewe mtu wake uwe kamili, umekamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Ukamilifu ni kuyafanya maneno ya Yesu yote, ni kuyafanya maneno ya Yesu yote. Nasema kwamba wewe hata kama ni mzungu, maadamu umtu, wewe ni mtu, hebu yafanye maneno ya Yesu yote yote, yafanye maneno ya Yesu yote yote. Huko ndo kutumika, huo ndo utumishi. Mungu akusaidie sana. Fanya wewe kama wewe, usiseme tunafanya. Usiseme tunafanya, hapana. Ila nilidokezea kwamba kuna dini moja, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Wewe kama wewe, usiseme akina mama walienda wapi kutazama wajane. Akina mama sio wewe. Kama akina mama walienda, lakini sio wewe. Unapaswa wewe mwenyewe kuenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda wewe mwenyewe na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Mungu akusaidie. Fanya maneno ya Yesu wewe kama wewe peke yako, usiseme tunafanya. Fanya wewe kama wewe, maana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Uwaye yote unayemwabudu Mungu aliyekuumba ni mwanafunzi wa Yesu, unayepaswa kujifunza kwa Yesu, unayepaswa kuyafanya yote anayokufundisha Yesu wa Agano Jipya. Wa Agano Jipya. Huko ndo kumtumikia Mungu kwa watu wa Agano Jipya, kuyafanya maneno ya Yesu yote. Mungu akusaidie. Najua umenielewa. Mungu akusaidie sana, kwa kuwa somo hili umejifunza wakati bado muda wako wa kuondoka kuzikwa kaburini haujawadia. Naomba uendelee kuyafanya maneno ya Yesu yote, usiondoe lolote, kuto kulifanya lolote katika maneno ya Yesu. Huko ndo kuondoa, ndo Mungu anakuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima, katika uzima. Maana Yesu ndo uzima, Yesu ndo uzima. Mungu akikuondolea sehemu yako humu, si umebaki mfu? Umebaki mfu. Hata kama una cheo, huyafanya maneno ya Yesu yote, umekuwa mfu, kwa sababu Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humu. Mji mtakatifu ni kanisa.
Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Nilisema kama mwili haupo na kichwa hakipo, kama kichwa hakipo na wokovu haupo. Kama Mungu amekuondolea hiyo sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu, wewe hapana, sio mwili wa Kristo. Hujaokolewa bali umeondolewa, maana Mungu amekuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima. Hujaokolewa, umeondolewa kwa kuto kuyafanya maneno ya Yesu. Kumwamini mwana hata usipotee bali uwe na uzima wa milele ni kuyafanya maneno ya Yesu. Maana imeandikwa ile Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16 imeandikwa hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumwamini mwana hata usipotee ni kuyafanya maneno ya Yesu. Huko ndo kumwamini hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Mungu hakutaka tupotee, anataka tumwamini mwana kwa kuyafanya maneno yake, ndipo hatutapotea. Wapendwa, tuyafanye maneno ya Yesu. Nilisema kwamba usafiri wetu haupo kama usafiri wa wana wa Israeli waliokuwa wakisafiri kwa kutumia miguu hii ya nyama kwenda Kanani. Nimesema kwamba usafiri wetu hata tufike Sayuni ni kuyafanya maneno ya Yesu. Hata kama wajinga hatupotei katika njia hii. Nilisema kwamba tunaweza kusoma Isaya 35 na ule mstari wa 8 ambayo imeandikwa hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Kuyafanya maneno yake hatupotei, hata kama tunaonekana wajinga, lakini kama tunayafanya maneno ya Yesu hatupotei, bali tutafika Sayuni tukiimba. Sayuni ni kanisa, Sayuni ni kanisa, na kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa, ni kanisa ni Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu. Nilinganishe mfano, niende haraka, nilinganishe mfano kwamba kumbuka Ibrahimu alivyokuwa ameambiwa na Mungu amtoe mtoto wake Isaka kuwa sadaka. Hapo ninasema kwamba hili agano jipya Mungu alikuwa ameliandaa mapema kabla ya Yakobo kuzaliwa. Ile siku ambayo Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa mtoto wake Isaka kumchinja ili iwe sadaka, na ni Mungu alimwambia hivi. Lakini tena Mungu huyo huyo akamkataza asimchinje mtoto wake, akampatia kondoo. Yule kondoo ndo ilikuwa ni kondoo ambaye ni Yesu, ambaye ni mwili, ambaye ni kanisa lililotoka juu mbinguni. Yule kondoo alitoka wapi? Alitoka kwa Mungu. Yule kondoo ndo Yesu aliyekuja katika mwili. Huyu Yesu ndiye wakati wa kuendelea sasa kuja ile siku, naomba unipate hapo, ile siku ya kwenda kuangikwa msalabani, alikuwa amefungwa Baraba mnyang'anyi. Alisema mfalme kwamba tumfungulie nani, Baraba au Yesu? Walijibu haraka wakasema afunguliwe Baraba, aangamizwe Yesu. Yule Yesu aliangamizwa badala ya Baraba. Baraba kafunguliwa sawa na yule Isaka alivyokuwa amefunguliwa, ila akachinjwa mwana kondoo, na yule Baraba alipokuwa amefunguliwa akachinjwa Yesu. Huyo ndo mwana kondoo, huyo ndo Yerusalemu mpya iliyotoka juu mbinguni. Huo ndo mji mtakatifu, Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo huyu Yesu, Petro naye alitaka Aende kufa pamoja na Yesu, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana Petro afe pamoja na Yesu. Iliwezekana tu kwamba aangikwe yeye msalabani kuwa sadaka. Na kushukuru sana kama umenipata, kama umenipata. Nashukuru kama umenipata. Ninaenda kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu umetumia kinywa changu kadiri ulivyokuwa umekusudia. Hebu baba yangu sema sasa, mtafakarishe kila mmoja ajue umuhimu wa kuyafanya maneno yako, kwani huo ndio upendo wa kukupenda wewe Yesu, hata nawe umpende na kujidhihirisha kwake. Asante, nashukuru Mungu wangu, nasema asante Mungu. Shukurani zangu ni fupi mno, zinaperea kwa matendo yako makubwa unayoyafanya. Asante, asante, asante Yesu, asante Mwokozi, asante mwema, asante mtukufu. Mungu nakushukuru, Mungu nakuinua. Shukurani simwendee nani? Nani aliyetenda matendo kama haya? Ni wewe Yesu, ni wewe Mwokozi wa ulimwengu, ni wewe Mwokozi wa wenye mwili wote. Yesu wangu, ninakushukuru, ninakubariki, ninasema asante Mungu kwa kuwa umetoa kibali nami siku ya leo, tarehe ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi fika, umetoa kibali uliye top wa kila jambo. Hakuna jambo gumu la kukushinda, hujashindwa, na wote wanaokutegemea wewe Mungu, ushindi upatikana kwao mara. Amen, amina. Ni waambie ndugu zangu, namba za simu yangu 0753 96 91 99. Naomba hivi vitabu nilivyovisoma, kama kuna swali unataka kuuliza, uulize, usiende nje ya vitabu nisivyovisoma, ila unauliza swali katika vitabu tulivyovisoma. Kweli ni Mungu akitujalia tutaonana tena kwa matakwa ya Mungu. Amina.
Naamini umebarikiwa vya kutosha msikilizaji na ujumbe wa neno la Mungu ambao umeletwa kwako na mtumishi wa Mungu Tusubisigwe Mtafya kutoka Ihanda ya Mbozi pale mkoani Songwe. Tukutane wakati mwingine. Unaweza ukamtafuta mtumishi huyu wa Mungu kwa namba ya simu ya 0753969199 kwa ushauri ama maombezi. Yupo tayari kukuhudumia popote pale ulipo. 0753969199. Endelea kubarikiwa na vipindi vinavyofuata hapa hapa 107.7 Baraka FM, sauti ya matumaini na ukombozi.